Naam, ni kukaribisha wakati huu moja kwa moja katika Mshikemshike Viwanjani tukiwa na Super Halo kutoka Halotel, lakini maji ya kunywa uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited ndio ambao wanatuweka hapa kwa dakika 30 na nikujuze kile ambacho kimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Nikusihi tuwe nasi kuanzia sasa mpaka tamati. Mimi naitwa Hashim Ibwe nikiwa rubani wako katika shughuli hii kwa siku ya leo. Tafadhali kuwa nasi. Tunaanzia hapa nyumbani Tanzania. Ruvu Shooting ya Mlandizi Pwani imetamba kuwa sasa ni zamu yao kuifunga Yanga katika mchezo utakaofuata ukipigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtanange wa mzunguko wa kwanza kati ya timu hizo ulichezwa Januari 21 mwaka huu uwanja wa Taifa Dar es Salaam, bao pekee la Pius Buswita likiwapa ushindi wa bao 1-0 mabingwa wa kihistoria wa VPL Yanga. Akizungumza na Mshikemshike, afisa habari wa klabu hiyo Masau Bwire amesema mwenendo wa Yanga kwa siku za karibuni unawapa matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kile ambacho tumekuwa tukiwafanyia wengine ndicho hicho tunakwenda kukifanya kesho kwa Dar es Salaam Young Africa Mbute Mbute. Kwa hiyo nina hakika kabisa kabisa kwamba furaha ya wanayanga baada ya kupata matokeo dhidi ya Mbao, masaa yake ni machache, inaisha, inapotea. Na niwaombe wanayanga, kwa wale ambao roho zao ni nyepesi, kwa wale ambao huwa si wavumilivu, tuna imani kabisa kwamba mchezo wa kesho, pumzi, pengine vile viungo vya kupitisha hewa vitaziba, wasije uwanjani, wautazame mpira huu kupitia Azam TV wakiwa nyumbani, ili iwe rahisi kupata huduma ya familia. Sasa kesho ni kesho, ni furaha kwa Ruvu Shooting, lakini ni majanga kwa Yanga. Tunajua Yanga sasa hivi wana matatizo kibao, Ngawila kidogo pia inapiga chenga. Kwa hiyo huenda hata wachezaji wakati fulani wakacheza wakiwa na shida shida hivi. Tunachoomba tu wawape chakula cha kutosha Yanga, wale wachezaji washibe, kwa sababu wanakuja kukutana na wachezaji wenye nguvu, wachezaji wanaokula dona, miili imejengeka. Si ajabu mchezaji akajigonga kwa mchezaji akaanguka akazilai kwamba amesukumwa au amepigwa, lakini kumbe kajigonga mwenyewe. Ndio Ruvu Shooting walivyo hivyo.
Haya, kwa wale ambao viungo vyao vitaziba na wasisogee uwanjani, mambo yako mbashara Azam TV. Mwandishi wetu Mariam Songoro kutoka Mlandizi Pwani hii leo amefika katika mazoezi ya Ruvu Shooting kufanya mazungumzo na kocha mkuu Abdul Mutik Haj akitaka kujua maandalizi yake kabla ya kuikabili Yanga.
Waswahili husema hasomwana aelekejiwe ni pata shika nguo kuchanika. Imebaki siku moja tu hapo kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mechi inayotarajiwa kuchezwa kati ya maafande wa Ruvu Shooting watoto wa Mbuge na watoto wa Jangwani Da Young African, mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku hapo kesho. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anatoa tambo zake jinsi gani alivyojipanga kwenye mechi hiyo.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi wachezaji wangu wote wako vizuri, sina injury hata mmoja wala sina mchezaji mwenye kadi. Kwa hivyo naamini Mungu ajalie wana uzima, mechi ya kesho ya Yanga naweza nikapata ushindi kuonyesha timu yangu nzuri, japo kwa Yanga ni timu moja nzuri, japo inakosa matokeo kipindi cha kati, lakini kwa nilivyojitayarisha kwa timu yangu naamini kesho naweza nikapata point 3 muhimu.
Timu zote mbili zipo kwenye mzunguko wa 29 Ligi Kuu Tanzania Bara VPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi Pwani.
Shukrani sana Mariam Songoro, lakini mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni na si saa 2 kama ambavyo umepata kusikia katika taarifa iliyopita. Kwa upande wao Yanga kupitia kwa afisa habari wake Dismas Tendo amesema mchezo huo una umuhimu mkubwa kwao wakitaka kumaliza ligi kwa heshima ya kushika nafasi ya pili.
Kwa moja timu yetu iko kambini. Ni mchezo mgumu kwa sababu Ruvu Shooting pia wamekuwa wanapata matokeo mazuri kwenye michezo yao kadhaa iliyopita. Kwa hiyo huwezi kubedha kwamba unakwenda kucheza na timu ya aina gani, lakini mwisho wa siku nini tunahitaji, hilo ni swala lingine, kwa maana ya kwamba tunahitaji kupata matokeo kwenye michezo yote iliyobaki. Lengo letu ni kuona tunafanikiwa kushika nafasi ya pili, kwa sababu bingwa tayari ashapatikana na sisi tunahitaji kulinda heshima ya klabu yetu na timu yetu. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mchezo ili tuweze kupata nafasi ya pili. Hali kwenye kikosi kiujumla sio mbaya, wachezaji wako wana hali nzuri, daktari amethibitisha leo. Sasa nane atakuwa sehemu ya mchezo, hilo swala linabakia kwa benchi la ufundi, lakini Wachezaji wote ambao wapo ambao wameandaliwa kwa ajili ya huo mchezo wanaweza kucheza. Kwa hiyo tusubiri kuona nani na nani watacheza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Yanga. Tumekuwa na msimu wenye changamoto nyingi.
Mchezo wa mwisho wa Yanga wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni dhidi ya Azam FC utapigwa saa 2 usiku uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumatatu Mei 28 mwaka huu. Taarifa ya bodi ya ligi iliyotolewa na mtendaji mkuu Boniface Wambura amesema Yanga na Azam zitacheza saa 2 usiku ili kutoa nafasi kwa kituo cha matangazo ya televisheni cha Azam TV chenye haki za kurusha mbashara VPL, wakati michezo mingine yote ikianza saa 10 kamili jioni. Mchezo huo unatarajiwa kuwa na upinzani mkali kwani Azam na Yanga zipo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya pili katika ligi, huku ubingwa ukiwa tayari umekwisha chukuliwa na Simba yenye alama 68. Kwa sasa Azam iko nafasi ya pili ikiwa na alama 55, huku Yanga yenye mchezo mmoja mkononi ikiwa nafasi ya tatu na alama 51. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kimerejea nchini kikitokea Mali ambako kilichapwa mabao 4-1 na kuondoshwa kwa kipigo cha jumla ya mabao 6-2 katika mechi mbili za raundi ya pili ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana zitakazofanyika Niger hapo mwakani. Akizungumza na channel ya YouTube ya Shirikisho la Soka Tanzania mara baada ya kutua Dar es Salaam, kocha Ngorongoro Heroes Amin Nje amekiri kwamba vijana wake wametupwa nje kutokana na kuzidiwa uwezo na Mali, huku akisema kuna mambo kadhaa ya kujifunza kutoka kwa wapinzani wao.
Kwamba tulicheza vizuri kwenye mpaka dakika 38 tulikuwa bado tumewakabili vizuri tu, ila sasa wenzetu wamejaliwa kwamba wame experience ya michezo ya kimataifa kwao ipo ya hali ya juu, lakini kimpira wenzetu wame advance kusema kweli, wamewekeza. Sasa na sisi inabidi tuangalie sasa hivi jinsi gani tutawasaidia vijana wetu ili wapate nafasi kucheza kwenye vilabu vyao hapa Tanzania, kwa sababu kama wachezi kwenye vilabu vyao hata wakija kwetu sisi ile experience wanakuwa wanakosa. Kwa hiyo tutajitahidi, mimi na mwalimu leo tutakuwa nafanya assessment za wachezaji, alafu tutajitayarisha kwa mashindano mengine yote yatakayokuja. Lakini overall vijana wamejitahidi sana. Sasa unapocheza na timu kubwa kama Mali, tumejitahidi kwa uwezo wetu, lakini hatukufanikiwa kuendelea na kwenye mashindano haya.
Always next time, Amin Nje. Nahodha wa timu ya KMC iliyopanda daraja kushiriki ligi kuu msimu ujao, Abdul Halim Humud amesema hayatakuwa maamuzi sahihi kumuondosha kocha Freddy Felix Minziro. Kumekuwa na taarifa kuwa huenda Minziro akaondolewa kwenye timu hiyo na kuletwa kocha mwingine. Humud anasema anaheshimu maamuzi ya wamiliki wa timu hiyo, lakini ukweli utabaki kuwa Minziro ni kocha sahihi ndani ya timu hiyo. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka kwa Mohamed Mohamed.
Ni katika uwanja wa Bora Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Fred Felix Minziro akisimamia mchujo wa wachezaji watakaounda kikosi cha wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Minziro ndiye aliipandisha daraja timu hiyo, lakini taarifa zinaeleza kuwa upo mpango wa kumwondoa kocha huyo.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja, mimi naheshimu sana uongozi wetu, nikimaanisha mwenye timu, meya mwenyewe na viongozi wote wa KMC. Lakini na imani hata hao viongozi wa KMC wanaona mchango mkubwa wa Minziro, kwa sababu je, kibinadamu mtu unatakiwa ukae uangalie mtu ambaye anahangaika na timu kutoka chini akifikisha timu juu, ina maana ana uwezo wa kupandisha timu. Hivi kweli inaelekea ghafla tu mtu ameshapandisha timu alafu muone hana maana umtoe labda umweke mtu mwingine? Hicho kitu mimi siamini kama viongozi wangu ambao meya na viongozi wengine ambao wanamiliki hii timu ambao nafikiri kama wanaweza kukifanya. Si rahisi kufanya kitu kama hicho. Na kiupande wangu ni kwamba mwisho wa siku mimi ni mchezaji tu. Uamuzi wote ni wa kwao, lakini mwalimu ambaye tuko naye mimi namwamini na mheshimu na nina imani huyu pia anatutosha kuweza kufanya vizuri na timu yetu.
Minziro mwenyewe anaendelea na majukumu yake kama kawaida, na hapa anatengeneza kikosi cha msimu ujao. Kuhusu mustakabali wake ndani ya KMC, anasema hana wasiwasi kwani ameshazungumza na mabosi wa timu hiyo.
Kikubwa ni kwamba tumeanza mazoezi toka Jumatatu na tumeanza na wakubwa, lakini kwenye Jumanne walikuja pamoja na under 20 wakawa wameongezeka ongezeka. Nadhani leo naona tena wamekuwa wengi zaidi, au siku ya Jumatano wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo tuna train wakubwa na tuna train na wadogo. Kwa hiyo kwa sababu wadogo unajua timu imepanda ligi kuu hivi sasa, kwa hiyo tunatafuta vijana 20 ambao wataunda timu ya under 20.
Mipango ya kuboresha kikosi chako kikoje kuelekea ligi kuu msimu ujao?
Mipango iko wazi na tupo katika mipango mizuri hadi hivi sasa, kwa sababu tuna wachezaji ambao tunategemea tutawabakisha wale wa zamani waliofanya ile kazi ya kuipasha timu, na tutaongeza baadhi ya vijana ambao wako ligi kuu kuhakikisha kwamba timu inakuwa nzuri zaidi.
Tumekuwa tukisikia kwamba KMC wana mpango wa kubadilisha kocha. Labda wewe waajiri wako wamesha kuhakikishia kwamba ndio atakuwa kocha mkuu kwa msimu unaofuata?
Ya, hilo tumeshalifanya na viongozi wangu, tumesha saini baadhi ya mikataba. Kwa hiyo nadhani ni muda sio mrefu basi mtajulishwa rasmi.
Timu ya KMC ni miongoni mwa timu sita zilizopanda daraja msimu huu, nyingine zikiwa ni Alliance School ya Mwanza, Biashara United Mara ya Mara, African Lyon ya Dar es Salaam, Coastal Union ya Tanga na JKT Tanzania ya Dar es Salaam.
Tukitoka kwa KMC na moja kwa moja twende kwa wagosi wa Ndima Coastal Union ambao wamerejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wenyewe wanatarajia kusajili wachezaji wawili kutoka nchini Cameroon kwa ajili ya kuwatumia katika msimu ujao wa ligi kuu. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Coastal Union Hemed Aurora wakati akizungumza na Azam Sports, ambako amesema katika kipindi cha usajili watakuwa makini ili wapate wachezaji bora ambao wataifanya timu hiyo isonge mbali. Huyu hapa Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili Hemedi Aurora amesema kuwa msimu wa mwaka 2018-2019 hawawezi tena kufanya makosa yaliyowagharimu misimu iliyopita wakati wakishiriki michuano hiyo mikubwa ya ligi kuu. Aurora amesema kabla ya timu hiyo kupanda daraja walikuwa na wachezaji 30, lakini wamelazimika kuwapunguza mpaka kufikia 15, huku mchujo mkali ukiendelea ili kuweza kuwabakiza ambao wana uwezo wa kucheza kwenye michuano hiyo.
Ili uone timu nzuri lazima uongeze, upate wachezaji wazoefu kutoka nje ya nchi. Japo hatutaki kuongeza kuweka wachezaji wengi sana, lakini hilo tumeliangalia na ni kweli kwamba mpaka sasa hivi tumeshafanya mazungumzo na wachezaji wa Kameruni wawili tayari tumeshazungumza nao, lakini pia tulikuwa tuna wachezaji wetu ambao walikuwa tuko nao kwa nyuma, wachezaji kutoka Kenya na wenyewe nao pia tumeshaanza kuzungumza nao, lakini kama tutaweza tutafikia mwafaka nao basi watarudi katika timu yetu ya Goso Kaya.
Juni 26 mwaka huu, klabu hiyo inatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi watakaoiongoza, huku ikiwahakikishia mashabiki kuwa migogoro ya viongozi kama iliyotokea kipindi cha nyuma haitokuwepo tena.
Uchaguzi una taratibu zake. Moja, lazima wanachama walipie fomu zile, na kutakuwa na muda wa kurudisha fomu, kuna muda wa usaili, kuna muda pingamizi. Hatimaye mpaka tarehe 26 Juni tutakuwa uchaguzi wetu halali umefanyika wa klabu ya Coastal Union ambao utafanywa na wanachama hai wa klabu. Tulishuka sisi daraja baada ya migogoro ya kuhitilafiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kabla hatujaanza ligi daraja la kwanza tuliweza kukaa tukakubaliana, tulifanya kikao pale Mkonge Hotel, tukakubaliana kwamba sasa tuende kama timu.
Msimu wa mwaka 2015-2016 Coastal Union ilishuka daraja na kucheza ligi daraja la kwanza kwa misimu miwili, lakini kwa sasa imerejea tena ligi kuu. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kaya Coastal Union wamepokelewa na
Kwa hiyo ya Mariam Shedafa inatupeleka moja kwa moja katika wasaa wa maji ya kunywa uhai na Super Halo, alafu tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania wa klabu ya Difaa El Jadid Simon Msuva anatarajia kuwasili nchini Jumaa hii tayari kuendesha kliniki ya mafunzo ya soka kwa vijana zaidi ya 200 walio chini ya umri wa miaka 14. Kliniki hiyo itafanyika Juni 2 mwaka huu kwenye uwanja wa JMK Park, Dar es Salaam. Waandaaji wa kliniki hiyo ni taasisi ya Intellectual Sports Development Initiative. Wamesema Msuva atawasili saa 2 asubuhi akitokea Morocco alikokuwa akiitumikia klabu yake ya Difaa Hassan El Jadid.
Tumeplan hiyo sport clinic ifanyike tarehe 2 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi katika viwanja vya JK Youth Park. Tumeshafanya confirmation tayari, tutatumia ile sehemu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunategemea kuwa na watoto 200 wa kiume 100 na wa kike 100. Unajua, katika moja ya kitu ambacho tunafanya kwenye strategic objectives zetu ni kufanya ile equality au pia kuongeza participation ya wasichana kwenye michezo. Kwa tutafanya kwa ajenda yote, kwa wanawake, kwa wasichana na kwa wavulana. Tutakuwa na celebrity ambaye ni Simon Msuva, kwa sababu hizi kliniki mara nyingi anakuwepo celebrity kwa ajili ya kuinspire watu kulingana na kitu ambacho mnaenda kufanya hiyo kliniki. Ni sport clinic lakini itakuwa ni ya football. Na Simon Msuva tunaona ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Anacheza timu ya Morocco, Difaa Jadid, na katika timu yake ukifuatilia vizuri unakuta ni miongoni mwa wachezaji wa juu watatu ambao kwanza kwenye timu yake ndo top scorer, lakini pia hata katika ligi yuko katika position ya juu, nafikiri kwenye top 3 kama sijakosea katika ufungaji wa kwenye ligi yao.
Mlinda mlango wa zamani wa timu ya soka ya Simba Daniel Agyei, raia wa Ghana, ametoa tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya Ethiopia kwa msimu huu. Agyei, raia wa Ghana, ametoa tuzo hiyo akiichezea klabu ya Jimma Ketema na aliondoka Simba mwanzoni mwa msimu huu akipisha ujio wa walinda milango wengine watatu. Agyei ambaye amesajiliwa na Simba sambamba na Mghana mwenzie James Kotei aliondoka Simba akiwapisha walinda mlango Aishi Manula, Said Mohamed Nduda na Emmanuel Mseja. Hatimaye beki wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu za Pamba, Simba, Yanga na Mtibwa Sugar, Alphonse Modest ameanza kupatiwa vipimo katika hospitali ya taifa Muhimbili ili kubaini chanzo cha maradhi yake. Alphonse Modest ameugua kwa zaidi ya miaka 5 ambako kwa sasa amepooza nusu ya mwili wake. MSHIKEMSHIKE Viwanjani ilimtembelea Modest hospitalini alikolazwa jengo la wodi ya Mwaisela na kueleza kuwa licha ya kutoanza kupata matibabu rasmi, lakini kitendo cha kufikishwa Muhimbili kimempa faraja na matumaini mapya ya kupona. Modest ameeleza kuwa leo amechukuliwa vipimo vya damu na kesho Ijumaa atachukuliwa vipimo vya maungio ya miguu, yani joint. Azam TV imekuwa ni kituo cha kwanza kuibua taarifa za Modest akiwa mgonjwa na tutaendelea kukupa maendeleo ya afya yake siku hadi siku. Azam TV kwa ujumla bado inamwombea kupona mapema Alphonse Modest. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia General mstaafu kwenye michuano ile ya UMISETA Emmanuel Maganga amesema ili kupata timu za taifa zitakazofanya vizuri katika michezo mbalimbali duniani, serikali inatakiwa kuwekeza zaidi kwenye michezo hiyo mashuleni. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo kutoka wilayani Kasulu, Kigoma.
Hapo mkuu wa mkoa wa Kigoma alikuwa akizindua mashindano ya UMISETA mkoa ambayo yatashika kasi kwa siku 10 katika viwanja vya michezo katika chuo cha ualimu Kasulu. Afisa elimu mkoa wa Kigoma Juma Kaponda akadokeza mbele ya mkuu wa mkoa namna mashindano hayo yalivyopitia changamoto nyingi kiasi cha kukatisha tamaa, hasa mwaka jana kitaifa huko Mwanza.
Hata sasa fedha za uendeshaji wa michezo zilikuwa shida sana. Hata kuwasafirisha vijana wetu kutoka Mwanza kuwarudisha ilitupa changamoto kubwa. Ya baadaye tunashukuru tulisaidiwa na tushukuru sana wenzetu wa shirika la wakimbizi.
Mkuu wa mkoa akalazimika kuishauri serikali hasa wizara husika kwa kueleza umuhimu wa mashindano hayo ya UMISETA.
Kwanza wa shule maalum, sisi tunazo shule maalum za sekondari mbili ambazo pamoja na elimu ya kawaida lakini zinaendesha elimu ya michezo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa amezitaka idara za michezo katika halmashauri na mikoa nchini kuitazama michezo mingine kama volleyball, basketball, handball, tennis na mingine pia ambayo imepewa kisogo licha ya kuwa ni chanzo cha ajira na ina mvuto katika jamii. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kasulu, Kigoma.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga amewasa wanamichezo kuzingatia nidhamu na kujituma na watambue kuwa michezo ina matokeo matatu ambayo ni kushinda, kushindwa na kutoka sare. Meja Jenerali mstaafu Muhuga ametoa rai hiyo wakati akizindua michezo ya Umoja wa Michezo wa Shule za Sekondari UMISETA ngazi ya mkoa wa Katavi kwenye uwanja wa michezo wa Azimio mjini Mpanda. Hii hapa ni taarifa kamili ya Kibada Ernest Kibada.
Ametoa rai hiyo wakati akizindua michuano ya shule za sekondari UMISETA ngazi ya mkoa Katavi kwenye uwanja wa michezo wa Azimio ulioko mjini Mpanda.
Wakumbusheni kuwa mahala palipo na mashindano, matokeo yake ni ama kushinda, kushindwa au kutoka sare. Kila mwanamichezo lazima awe tayari kupokea matokeo ya aina yoyote kati ya hayo matatu. Hii ni kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni uzalendo, michezo ni heshima ya taifa, na pia michezo ni ushujaa.
Pamoja na changamoto hizo, yapo mafanikio yaliyopatikana katika michezo hii ya UMISETA.
Lakini pia tumekuwa na changamoto ambayo changamoto zinazosumbua ni mbili kubwa, ni utaratibu wa kitaifa wa uchangiaji wa fedha, ambapo fedha zinaletwa kwa kupitia capitation na fedha inayochangiwa ni kadiri ya idadi ya wanafunzi.
Wataelekea huko mkoani Mwanza kuendelea katika michuano ya kitaifa.
Toka hapa uwanja wa Azimio Kibada, Enes Kibada, Azam Sports.
Taarifa hiyo moja kwa moja basi inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Niwashukuru sana Halotel na Super Halo, lakini pia niwashukuru maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited kwa dakika 30 za kimichezo zilizokuwa zimenyooka namna hii. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema na uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa heri. Usisahau AzamSports2 kuna Ramadan Tournament.